Kama utakuwa umepata nafasi ya kusikiliza wimbo mpya kutoka kwa Mabantu wakiwa wamemshirikisha Rayvanny, lakini wimbo huu bwana upo kwenye akaunti ya Rayvanny. Sasa wimbo huu kwa jinsi ambavyo umepata nafasi ya kusikiliza, lakini sio mimi tu, hata maoni ya wadau mbalimbali wanapeleka moja kwa moja hii ni diss track kwenda kwa Harmonize. Sasa kabla sija kuelezea kwa nini hata mimi naungana na watu wengine kwamba wimbo huu ni diss track kwenda kwa Harmonize, basi wacha nikusomee mistari kidogo kwa wewe ambaye basi kama hujapata nafasi ya kusikiliza wimbo huu ambao ni remix ya Star kutoka kwa Mabantu akiwa amemshirikisha huyu wa kuitwa Rayvanny, lakini wimbo huu bwana unapatikana kwenye akaunti ya Rayvanny. Sasa baadhi ya maneno ambayo yapo ndani ya wimbo huu yanaanza kwa kusema hivi, na aliyeanza kwa kuimba kwenye remix ya wimbo huu ni Rayvanny. Kaanza kwa kusema eti mimi maarufu da ujulikani hata Kibaha, kwanza nyote imefubaa, cha pili una njaa, mimi star mara bilioni, ukiniona unadua, kwanza na kuzidi cash na nanukia marash, kwa hiyo ukijivimbisha bwana mdogo unakula trash. Hapa ukisikia tu moja kwa moja utaona wimbo huu anamlenga Harmonize. Na kamwambia ukijivimbisha bwana mdogo utajikuta kwenye trash, sehemu ya kutupa takataka. Lakini pia ameongelea kwamba anamzidi cash, yani anamzidi pesa. Akaendelea kwa kusema kwamba ngoma zangu zipo kwa flash USA Lubumbashi. Hapa akimaanisha yani nyimbo za msanii huyu Rayvanny, na maana watu wanazisikiliza huko USA, lakini pia Lubumbashi, hii nadhani ni Kongo kama sijakosea. Lakini ukiendelea hapa anasema wewe unanichukia, demu wako ananiita crush. Unajua crush ni ajali, lakini tunaamini mioyo ikigongana au ukimwona hivi mtu kaduaa ni kama umepigwa na ajali hivi. Kwa hiyo wengi huwa wanaitumia haswa kwenye mahusiano, yani kama mshtuko fulani hivi pale unapoona kitu fulani kizuri. Lakini pili akaendelea kwa kusema star una majina mengi mikononi tattoo, unajifanya una trend, viewers fake. Hapa tunafahamu kabisa Harmonize ana majina mengi sana, mara anajiita Tembo, Bakhresa, naona ya majina ni mengi sana ambayo anakuwa anajipa. Sasa akamwambia mikononi tattoo, tunafahamu kabisa msanii Harmonize ana tattoo nyingi sana mikononi, aishawahi kumchora Diamond Platnumz, lakini pia aishawahi kumchora huyu wa kuitwa Kajala, lakini tena hivi juzi tu ameongeza tattoo nyingine kwenye uso wake, amechora tattoo ya huyu wa kuitwa Kajala pamoja na mwanae Paula. Sasa ukisikiliza vizuri hichi ambacho anakiimba huyu Rayvanny utaelewa kabisa huu wimbo ni diss track moja kwa moja kwenda kwa Harmonize. Lakini pia akasema mabodyguard wengi ututishi mbwembwe tu. Tunafahamu ya kuwa msanii huyu Harmonize ni msanii ambaye huwa anatembea na bodyguard wengi sana. Afu akaendelea kwa kusema ukiacha Kenya na Uganda wanakujua Bongo tu, wewe ni star ukiwa kwenu, ukija kwetu ni shabiki tu, michuga silali njaa wote wanangu yechu yechu. Naona kabisa hizi zote ni mistari ambayo inamlenga Harmonize. Afu akaendelea kwa kusema popote nikitinga ni star, chui mtoto wa Yesu Yesu, unajifanya star umzidi hata Manunu wa Wema Sepetu. Akaendelea kwa kusema naona ufanye muziki bila kiki tu, akatema kama mate hivi ile ambavyo makohozi yamekushika afu ukatema chini. Anatema kitu fulani kwa njia kama makohozi hivi, eti umerudia matapishi afu akakoa tena kama kohozi hivi afu akatema. Akaendelea kwa kusema ng'ombe azeeki maini, sina ubishi, hiyo true. Akamalizia kwa kusema nipo Dubai na kula mtoto mbichi. Ukifuatilia relationship au mahusiano ya huyu wa kuitwa Harmonize utaona kabisa kila kitu ambacho anakiongea Rayvanny ni kwenda kwa Harmonize, na tunafahamu wawili hawa walikuwa wana tofauti hivi, kila mtu aliendelea kufanya mambo yake, lakini wengi wanajua kabisa Harmonize na Rayvanny bado kuna kitu ambacho kinaendelea kati yao. Tunafahamu huyu wa kuitwa Harmonize alishawahi kumpeleka huyu Rayvanny polisi kwa kesi ya kutoka na Paula, na wengi kipindi hicho kwa wanasema Paula ni mtoto, kwa Rayvanny atembea na mtoto. Hivyo hata Kajala mwenyewe alishirikiana na Harmonize, lakini mwisho wa siku Harmonize na Kajala walikuja kuachana, tukaona tena huyu wa kuitwa Paula amerudi na Rayvanny, na hata huyu Kajala na yeye akawa na support mambo mengi ya Rayvanny. Lakini ukiangalia saizi huyu wa kuitwa Paula amerudisha majeshi yote kwa Harmonize, lakini hata Paula tumuone na Rayvanny, ni kama vile mahusiano yao yamekwisha. Lakini sasa hili tukio la juzi la Harmonize kumvalisha pete huyu wa kuitwa Kajala na Paula akaonekana pale, nadhani ndio maana Rayvanny ameamua kuachia track hii, na hata ukisikiliza track hii huenda ilishaandikwa na Rayvanny kwa kipindi cha hapo nyuma, so huenda mahusiano yao yeye na Paula ilikuwa Vunjika muda, so alikuwa anasubiri tu tukio likitokea basi na yeye aachie ngoma, na kweli amemwachia ngoma, na ngoma ni ya Mabantu lakini ni remix bwana. Story ni nyingi sana, lakini nadhani mpaka hapo utakuwa umenipata napomaanisha track hii ni diss track kwenda kwa Harmonize. Bwana, hii ni Msasa Media. Basi niambie na wewe kupitia kwenye comment, sikiliza wimbo huo, niambie maoni yako, unaonaje? Je, Rayvanny amemdiss kweli Harmonize au kuna kitu kingine ambacho anakiongelea? Share na mimi hapo kupitia kwenye comment. Na ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa kama Msasa Online. Na acha nikutakie tu wakati mwema, tukutane tena kwenye story nyingine wakati mwingine. Msasa kisasa zaidi. Ciao.